Amen. Nimerudi, wacha tuendelee. Now, after those two things, those two foundational stones, tumeongea about priority na permanency. Let us talk about the other two now, ili tumalizie these foundational stones na we call it a day. The oneness of your marriage. The stone number 3 is oneness of your marriage. Umoja. Umoja. And the Bible says, and the two shall become one flesh. Bado na quote Genesis 2:24 ambayo inasema ya kwamba and they shall become one flesh. Without explaining much, marriage is beyond physical unity. Marriage is beyond physical unity. Physical meaning ya kwamba ni ile tunaita uhusiano wa kimapenzi. It is beyond there. It is a unity of the flesh, a unity of souls, and a unity of the spirit. It is triune. Ni umoja ambao uko na utatu ndani. Munaungana in the flesh, munaungana in your souls, munaungana in your spirit. And that is why it is very risky kutoka nje ya ndoa kwenda kulala na mtu yeyote huko nje, a stranger, because the moment mumeenda mumelala, your flesh becomes one. That is why unaona unaweza lala na mtu ulikuwa mwerevu masomoni, akili zote ziende, physically ujipate ya kwamba umekuwa mjinga because umechotwa. There is a transfer ambayo ina happen in the physical. There is a transfer ambayo ina happen in the soul. Ndio huwa tunaambia watu about soul ties. The moment umelala na mtu ambaye si mke wako or even mke wako, there is a soul tie. Munaunganika katika nafsi zenu. That is why unaopata ya kwamba munaweza kaa na mtu mkijamiiana, uanze kuona munaongea almost the same, munafikiria almost the same. Ukienda kuongelesha mtoto unapata mke wako kile ulikuwa unataka kutaja amekitaja, because mumeanza kuwa the same, mumeanza kujamiana in the spirit. Mnaanza kusikia ya kwamba hata ukuwa mbali, kile mke wako anafikiria unafikiria, because you are united in the spirit. Ukifikiria kumpigia simu, anafikiria kukupigia simu. Ukitaka kumtext, unapata the same is happening. Kile kinamsumbua unasikia kinaanza kukusumbua. Kama amekasirika mahali, unasikia hiyo kitu inakusumbua. That is a unity in the spirit. Mkitaka kufanya mambo ya kiroho, unapata ya kwamba kile unataka ndicho mke wako anataka. But when there is no oneness in those three levels, the marriage is shaky. Marriage inakuwa ya kwamba haina ladha. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, and the two shall become one flesh. Na nikasema it is not just a unity of the flesh. It is a triune unity. Tunaungana physically, tunaungana in the soul and in the spirit. Na becoming one huwa inafuta uwepo wa Bwana kwetu, because God is a God of unity. Na Bible inasema God hates divorce. So uphold na utilie maanani sana umoja wa ndoa yako. The Bible says that marriage is between a man and a woman. So hii inatupeleka sasa hapa about this unity, oneness. Usiwe ya kwamba uliingia kwa ndoa na mambo haya ya kitanda unayakataa.
Kuna dada aliolewa, sitasema ni wapi, but it's somewhere I know. Alipofika, kwa sababu ameokoka sana na alifundishwa tangu Sunday school ya kwamba sex ni dhambi, lakini ameolewa, wameenda honeymoon na ndugu. Anapoambiwa ya kwamba nao ni wakati wa haya mambo, dada alitoroka na akarudi kwao. Ilikuwa ni kibarua cha kuita the best couple ili waje wamketishe, wamwambie marriage is about that area. Unaingia kwa marriage, unataka ukae kimansoru. Nani amekudanganya? Your body does not belong to you. It belongs to your spouse. Give freely and receive freely katika jina la Yesu Kristo. Bible inasema katika Hebrews, na kitanda cha ndoa kiwekwe kikiwa kitakatifu, na hili tendo la ndoa litiliwe maanani sana. Hii jambo iwekewe maana sana. Yani iwe na radha. Kusiwe ya kwamba you are defying the conjugal rights of your spouse and then you expect ya kwamba kutakuwa na oneness. You expect ya kwamba mtafurahia. Na shida nyingi za ndoa zinatoka katika hii area ya kwamba watu wengi wako katika ndoa but they are emotionally divorced. Wengine hata hawajaenda kotini but emotionally they are detached from one another. Emotional divorce. Na hii ndio inasumbua ndoa nyingi. Watu wako nyumba moja, they don't speak one to the other. Hawajamiani, hawana uhusiano, and they call it a marriage. No, that is something close to a marriage. Ndoa ni kutilia maanani hicho kibarua cha kitandani katika jina la Yesu Kristo. And I'm speaking this as a man ambaye ako katika ndoa. Ndoa nyingi zile zinasumbua ni kwa sababu mama alikataa mambo haya, naye mume akaamua ya kwamba na mimi sasa sitavumilia, wacha nikatafute nje. So if you want kutengeneza kwako, weka this foundation stone ya kwamba I want to be one with my husband. Hicho anaenda kutafuta nje ama hicho unaona nje si chako. Na nilisema hivi, it is a deception from the enemy ambayo iko kwa kila mwanadamu ya kwamba mboga za neighbor zinakaa green kuliko za kwako. Mke wa wenyewe anakaonekananga akiwa mrembo kuliko ule uko nao. Mpaka unapatana na mwanaume unauliza, "Guy, sasa huyu ni nini namsumbua na vile ako na mke mrembo?" Ama unapatana na mwanamke ako na mwanaume handsome, so caring, so loving, lakini mama hatulii, anaona mume wa wenyewe akiwa sawa kuliko wake. Kama ameolewa na brown skin, anaona black skin akiwa so good. Kama wake ako na kipara na nyoa shine head, anaona mwingine akiwa na madevu akiwa mzuri, anatamani mume ambaye angekuwa na madevu. So inakuwa ya kwamba mwanadamu ameishi kudanganywa na shetani ya kwamba mboga za neighbor ziko tamu kuliko za kwake. Hakuna. Mboga ni mboga, vile utapika ndivyo ambavyo itatofautisha who is the best chef and who is not. Pika vizuri kwako. Naongea kwa mafumbo, pika vizuri. Chakula ni upishi, si soko ile zilitoka. Chakula ni upishi. So pika vizuri, tengeneza hayo maneno vizuri, utaona raha na ladha ya kwako ikirudi. Oneness of marriage. The last part or the last stone is openness. Na hapa ndipo shida kubwa iko. The openness of your marriage. Uwazi, kuwekelea mambo kwa meza. Bible inasema hivi, and they were naked. Adam and Eve were naked. Na hawakuogopa anything.
They were both naked and were not ashamed. Hivyo ndivyo Bible inasema. They were both naked and they were not ashamed. Ni mambo mangapi ambayo yanafanya a couple wawe na aibu mmoja kwa mwingine? Wasiwekelee mambo in the naked. Usiwekelee mambo wazi. Kwa nini unakubali mali yako ikuliwe na wengine? Strangers ndio wanajua uko na ploti mahali. Marafiki zako wale mnakunywa na wao ama wazee wale wa rika yako ndio wanajua ya kwamba kuna kashamba mahali ulinunua. Watoto hawajui, mke hajui. Peradventure ujipate ya kwamba umefumba macho na hutarudi katika ulimwengu huu wa watu walio hai. Hizo vitu ndizo zinajisaidia na banks. Hizo ndizo vitu ambazo they are unclaimed properties. Serikali inaenda nayo, Safaricom na those other entities wanaenda na mali za watu just because no one is there to claim. Ulificha mambo, uliandikisha next of kin, rafiki yako wa mbali, naye wakati ulikufa ama akakupangia vile utakufa, and because he is the next of kin, anaenda anamiliki vitu zako. Hallelujah. Be open to your spouse. Na kama unamuogopa, anza kubuild a relationship. Usiwe ya kwamba kuna hiyo hide and seek in marriage. Be open one to the other. Wekeleni mambo mezani. Maybe later on tutaangalia mambo yanayosaidia kubuild marriage. And one of the key things is communication. Open communication. Communication ambayo haina accusations, condemnations, finger pointing. A conversation ambayo ni ya watu wawili mature, wanaweza keti chini waongee, wasuluhishe mambo. And this is my prayer that God will help us ili tutengeneze ndoa zetu, ili tupunguze the rate of divorce, na ili tufute Mungu, uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Let us be open one to the other katika jina la Yesu Kristo. And I know we have a God who cares. We have a God ambaye ako so much interested na marriages. You are there na umeficha mambo mengi. Siri nyingi ni za nini? Mume wako anakuja kugundua ya kwamba ulikuwa umeolewa mahali, hujawahi mwambia. Kuna mtoto ulificha. There is a case I know ya dada ambaye alienda wakapatana na ndugu mahali. Dada haongei mambo yake ya past na ako na mtoto ameacha nyuma. So wakati wa jamaa kuja na wazazi wake na watu wa kwao kuja dowry, ndio mtu mmoja anaongea. Mama mmoja anasema ya kwamba mnajua sasa hata mnapobeba huyu ng'ombe wetu, ile lugha ambayo inatumika kwetu, mjue ya kwamba ng'ombe wetu ako na kamba. So hamwezi beba ng'ombe na muache kamba. So ndio wazee wanaulizana. Hiyo ni lugha ya Kikikuyu ya kwetu ya kusema ya kwamba ng'ombe na kamba, kumaanisha ni ng'ombe na mtoto. Kumaanisha huyu dada ako na mtoto. Then wanaulizana, ulikuwa unajua hii? Hapana, mimi tulipatana na msichana huko wapi, lakini hajai niambia hivi. It is a shame. So unapata ya kwamba ilikuwa ni kesi, inakuwa ni kesi. Unadanganya kwa nini? Unanyamaza kwa nini? Ongea, mwenye anakupenda atakupenda jinsi ulivyo. Kuna dada mwingine niseme hivi, dada ako kanisani, anavaa hizi nywele za wanawake hizi za kuongeza, ako na weave ama na wig kila saa. Guo anavaa full neck mpaka hapa, anavaa guo mrefu mpaka kule chini kwa miguu. So huyu dada hakuna mtu anajua sura yake vizuri, nywele ni ya kuongeza, ameweka makeup kwa kichwa, kwa uso, Foundation ametengeneza. So wewe ukimwangalia uso, dada ni mrembo kweli kweli, lakini ako na mashinda nyingi ameficha na huko kwa mwili. Wewe ukiangalia dada unaona ni mweupe kwa uso, nywele ameweka zile nywele nzuri za kuleta urembo, masikio ameweka those earrings, lakini full neck imefika hapa. Kila wakati akienda church ako na nguo mrefu, huwezi muona hata miguu. Kumbe she is hiding mambo mengi. So ndugu akamtamani na wakaoana. Oi, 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 oi. Siku ya harusi ile siku ya honeymoon ndio maajabu ya Musa. Waswahili walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati sasa dada alienda akatoa hizo vitu zote, ndio ndugu alijua, woi, msichana ni mkonde, msichana sura sio ile, msichana hata meno ni ya kuweka, lakini ameishi kujificha. Wewe unafikiria hivyo, unamuona kwa sura ndivyo alivyo. Kama uko mkonde, kama uko mweusi, wacha kuficha. Kuna mtu anapenda kitu nyeusi na kitu konde. Kwa nini unaongeza nyasi? Inasikia zikiitwa nyasi na huna. So tukikuona ukitembea na huku, ndugu anakufuata akifikiria kwamba they are natural. Kumbe huna, ni za kuwekelea. Wengine wanaongeza huku kwa kifua, wanadungwa mashindano, wanaongeza. Sasa wakati zitanyonyesha au utaanza kunyonyesha, ndio unajua woi, kumbe zilikuwa fake. Then tunaanza kulia cancer imetufuata just because ya mambo ambayo tunaweza suluhisha. Tuwekelee mambo kwa meza. Ukuwa na kasoro sema. Kama hauna meno fulani sema mimi sina meno fulani, hii ni ya kuweka. Ndio ile siku ya kwenda kwa doa, iwe ya kwamba mwenye amekuwa anajua ni kweli hunanga meno. Wacha kudai, hata kama unaweka dai. Tunakuona mweupe lakini kumbe ulizaliwa mweusi. Sasa watoto ndio wanakuja kutuambia ya kwamba kumbe ulikuwa mweusi. Hakuna mtoto wako hata mmoja anakuja akiwa mweupe. Then unashindwa, ni nini hii inasumbua? Mama ni mweupe, watoto wote ni weusi titi. Kumbe ni bleaching. Na unakuja unadanganya nilizaliwa hivi. Uongo mtupu. So wache tuwe open one to the other. Wekeleeni mambo kwa meza. Ongeeni. Na Mungu anapenda mahala ambapo kuna conversation. In the book of Malachi, Bible inasema wateule walikutana wakaanza kuongea, naye Mungu akasikiza, akaandika katika vitabu vya kumbukumbu vile wameongea, na akasema from now henceforth nitaweka mpaka katikati ya wanaonitumikia na wasionitumikia. So ukiwa mtu wa uongo, Mungu husikiza na anarekodi uongo wenu, na wakati wa kuja kuleta judgment atauleta tu. Lakini mkiwa mnawekelea mambo kwa wazi, Mungu anakuja hapo, anafurahia, anacheka, anasema hawa watu nitawabariki, hawa watu nitawafanyia. So be that person ambaye atasema ya kwamba let us initiate openness. Na Mungu awabariki. Tutaendelea with the marriage therapy in the name of Jesus. Naamini ya kwamba unabarikiwa na video zangu na Mungu azidi kuwatenda mema in the name of Jesus. May we pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji wangu na yeyote aliye katika ndoa ambaye ananifuatilia Bwana na ambaye atasikiza ujumbe huu. Naomba that, oh God, utasaidia ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina lako, ili tuweze Bwana kutimiza makusudi yako katika ndoa, na Mungu tuweze kuishi jinsi unavyopenda. Tunakatana na roho ya divorce na roho ya matengano na vita katika jamii, na tunaomba ya kwamba help us, O God, to live well in marriage in the name of Jesus. I bless your people in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. God bless you. Shalom. Tutaendelea. Mimi ni wako Pastor Peter Chege. Nifuate on YouTube katika jina la Yesu Kristo. Subscribe to my channel Nifuate kwa Facebook na ukiweza kuwasiliana nami unaweza nitafuta, tutaongea. Even through Messenger, you can just write a text, nitakupatia namba, tutaongea. God bless you. Amen.